E bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu ya kwamba umzima kabisa. Karibu, hii ni Ather TV. Tunafahamu ya kwamba dirisha la usajili linakwenda kufungwa mnamo tarehe 31 mwezi wa 8 na vilabu mbalimbali vinaonekana kama vimekwisha kumaliza usajili. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wanaonekana kutokuridhika na sajili ambazo wamefanya, huku kikubwa kikitajwa zaidi ni kukosa mshambuliaji ambaye atakuwa ni mshambuliaji kiongozi. Dejan Jakovic inaonekana ni kama bado hajazoea mazingira, lakini pia inaonekana mwalimu bado hajajua namna gani ya kumtumia. Sasa zimetajwa taarifa juu ya usajili mbalimbali ikiwemo Cesar Manzoki kutoka Vipers, lakini pia moja kati ya sajili ambazo zinatajwa sana kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba ni kiungo kutoka Rivers United ambaye anajulikana kwa jina la Morris Chukwu. Huyu ni raia wa Nigeria ambaye muda wowote anatarajia kutambulishwa kunako kiunga cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kiungo huyo ambaye anatajwa kuwa ni moja kati ya pacha na Nelson Okwa ambao mwanzoni walikuwa wakikitumikia kikosi cha Rivers United kabla ya Okwa kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba hivi karibuni. Sasa Simba chini ya kocha mkuu Zoran Maki imepanga kumtoa kwa mkopo kiungo mkabaji Victor Akpan na kumrudisha kunako Coastal Union ikiwa ni miezi michache tu tangu imtambulishe kikosini hapo. Sasa mipango ya Simba kumtoa Akpan ni kufuatilia kiungo huyo ambaye inatajwa kwamba ni moja kati ya viungo ambao wako bora sana, huku kocha Zoran Maki ambao yeye akinukuliwa na kusema ya kwamba anamhitaji kiungo huyo kutokana na namna ambavyo anacheza na ni namna ambavyo anaweza akakamilisha falsafa yake ya kiuchezaji. Lakini taarifa za uhakika kutoka nchini Nigeria zimebainisha ya kwamba kila kitu juu ya usajili wa kiungo huyo kutua Simba iko tayari na ni swala la muda tu kabla mchezaji huyo hajatangazwa. Sasa kutoka katika chanzo cha kuaminika cha habari ndani ya Rivers United kimezungumza na Ather TV na kusema ya kwamba swala la Chukwu kutua Simba limekamilika kwa asilimia kubwa. Kinachosubiriwa kwa sasa ni mchezaji huyo kumaliza majukumu yake ya timu ya taifa inayojiandaa na mchezo wa kuwania kufuzu CHAN dhidi ya Ghana. Moja kati ya kiongozi wa Rivers United alinukuliwa akisema ya kwamba ni kweli swala la Chukwu kwenda Simba lipo katika asilimia kubwa kwa sababu tayari mchezaji huyo ni mali ya Simba na Rivers wameshakubaliana nao kila kitu. Nadhani wanachokisubiri ni kumalizika kwa mchezo wa kufuzu CHAN kwa sababu kwa sasa yuko na timu ya taifa ya Nigeria akijiandaa na mchezo huo. Lakini moja kati ya habari ambazo tumezitafuta kutoka kwa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, huyu si mwingine bali ni Ahmed Ali, kuhusiana na swala hilo, yeye alinukuliwa kusema ya kwamba dirisha la usajili bado halijafungwa, kwa hivyo kama kuna chochote ambacho kitatokea na atafikishiwa katika meza yake ya habari basi ataweka wazi. Lakini pia tulimuuliza kuhusiana na Cesar Manzoki. Tunafahamu hivi karibuni zimeibuka taarifa ya kwamba huenda Cesar Manzoki akaonekana kwa wapinzani wao, hawa ni Dar es Salaam Young Africa. Lakini Ahmed Ali akasema swala la Cesar Manzoki, wanasimba wawe tulivu. Swala la Simba Manzoki, wanasimba watulie, hakika wao wako katika mipango mikubwa na kuna lolote ambalo huenda linaweza likatokea kuhusiana na swala zima la Cesar Manzoki. Na hizo ndio habari kubwa kuhusiana na swala zima la usajili kunako wekundu wa Msimbazi Simba na mambo mengine kama hayo. Sasa nikushukuru mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi nikuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unafikiwa na habari zetu zote. E bwana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye.